Kale ka muda kabla ya ujauzito, chifu, au mimba ikishaingia ikiwa bado changa changa pale, chini ya miezi 3 pale, Pale chifu, mama lazima awe serious kushinda kipindi chochote.
pale kamili, Miezi ya kwanza, first trimester. Kabisa.
Ndiyo, kwa sababu akizubaa anaweza kusababisha mtoto wake mule ndani aje azaliwe na matatizo yale ya kuzaliwa nayo. Yes, yale ma congenital malformations yale.
Sawa sawa.
Ndiyo. Basi unajua wale watoto ambao wanazaliwa na mdomo sungula.
Umepasuka hapa.
Au wengine wanazaliwa moyo ukiwa na matundu matundu.
Sawa.
Unaona wanavyoteseka. Na wengine wanakufa mapema kabisa akiwa bado kana siku ngapi, mwezi hivi, kanakufa mapema.
Ni kweli, ni kweli.
Unaelewa vizuri? Kuna wale wengine watoto ambao wanazaliwa huku pako mgongo wazi.
wazi, Ndio.
Unaelewa vizuri?
Ndio.
Au mtoto mwingine anazaliwa kichwa. Unaelewa vizuri, kichwa maji.
Ndio.
Lakini wengine unakuta ubongo wao haudevelop. Wanapata CP wale baadaye kakija kufikisha miezi mingapi hivi kukaa ni tatizo, kutembea, milestone zinashuka. Unaelewa vizuri? Sasa hayo mengi yanasababishwa na lifestyle ya mama kabla. Oh, chifu.
Kwa hiyo sio shida ya mtoto, ni ya mama aliyombeba mtoto tumboni.
Ndiyo, sasa tunakuta mama mimba ni changa.
Sawa.
Mama ni mlevi.
Wewe
anavuta fegi, anavuta bangi, anavuta shisha.
Oh.
Vyakula navyo wanga sukari, wanga sukari, wanga sukari, wanga sukari, wanga sukari.
Anakula.
Kila wakati chifu ni kinachofuata hapo ni nini? Anaenda kuvuruga mfumo wa homoni zinazodevelop ule mtoto.
Sawa.
Anavuruga coordination ambayo inaeleza ule mtoto.
Ndio.
Tayari sasa mtoto haendelei vizuri. Akija kukazaa ni mateso chifu, ni mateso sana. Wanahangaika mahospitalini hizo familia jamani. Mwenyezi Mungu tusaidie sana chifu. Watoto wengi wanakatisha maisha kabla ya wakati wao kwa sababu ya tabia za mama zao.
Walio wako.
Ndio. Na ndio maana sisi hapa tunamshauri mama yeyote ambaye anajiandaa kwa ajili ya kubeba ujauzito.
Sawa.
Chukua hatua mapema. Kinga ni bora kuliko Tiba.
tiba. Hiyo inajulikana.
Tunataka mama mjamzito anayejiandaa aje kufanya programu ya kliniki ya Kimungu.
Sawa.
Tukufundishe programu ya effective diet unaifanya kuanzia asubuhi mpaka jioni.
Sawa. Hakika.
Ukiweza kufanya hivi, mwili wako utabalance mfumo wa virutubisho vyote, mfumo wa enzymes utabalance na mfumo wa homoni utafanyeje?
Utabalance.
Hivyo chief, mtoto akitoka uzito sahihi, afya yote imefanyeje?
Sawa. Imeimarika.
Oho, baadaye kakizaliwa bright chief, Wewe kakianza shule Hey, chifu, Ndio hivyo sasa.
Iko poa. Sawa. Kamefika mbali. Imeisha hiyo.
Si ndio kazi ya Mungu hiyo. Sisi tuko hapa Msikio Dispensary Buhongwa, Mwanza, Tanzania. Na unaweza kutembelea ofisi yetu pale Dar es Salaam, Tip Top Manzese Usangi House, ghorofa ya pili.
Sawa sawa.
My friend, stay healthy, be productive.